Sana.
Vinapanda bei.
Ogopa sana. Huyo jamaa anaitwa BLADKEY jamani. BLADKEY jamani. Remember the name, au sio?
Yeah.
E bana, tupo hapa kiwandani by the way saa 3 na dakika 10. Kwa hiyo ni time perfect kabisa ya sisi kuweza kutamba hapa kwenye Chakamati Kuu, kikao cha Kamati Kuu, twende kikao cha Kamati Kuu, sema tena kikao cha Kamati Kuu, oya we, kikao cha Kamati Kuu, yeah, kikao cha Kamati Kuu, cheesh, kikao cha Kamati Kuu, wanangu njoeni njoeni, cha Kamati Kuu.
Kamati Kuu, kikao cha Kamati Kuu, cha Kamati Kuu, kikao cha Kamati Kuu, cha Kamati Kuu, cha Kamati Kuu. Noma sana.
Eh bana, huyu jamaa anaitwa BLADKEY.
Yeah.
Eh bana, hivi kwa nini ulikuwa Blood yangu yani? Yaani wewe ni Blood yani.
Unajua jina la BLADKEY lilikuja, nilipewa na brasa yangu ambaye tumechangia mama mmoja baba tofauti.
Eh. Mm. Eh. Okay.
Ya kipindi naanza kuimba alikuwa akinisikia hivi ananiambia, "Ah, mwanangu, yani ukiimba mdogo wangu yani hadi nasisimka, yani kama vile umeiswitch, yani umeiswitch damu yangu, yani jinsi ninavyosisimka."
Mm. Eh. Eh. Yaani kuna kitu, una kitu, una kitu fulani.
Kwa hiyo nikasema sasa katika kuniambia vile nikaona mbona kama nikiunganisha vitu hapa napata jina kulingana na jinsi bro alivyoniambia kwamba nikiimba sauti yangu jinsi akiisikia anaona kama vile namswitch, yani na iswitch damu yake.
Eh. Mm. Eh. Ukawaza key.
Ya, nikawaza okay, kumbe mimi naweza nikawa ni funguo wa damu.
Sasa mbona ikiandikwa inaandikwa kama tofauti?
Ndo nikaondoka na. Unajua mwanzo ilikuwa tunaandika kama ilivyo Key, lakini kuna baadhi ya watu wa media, watu wa kipindi kile nadhani utandawazi ulikuwa bado sana, walikuwa wanakosea, watu wa magazeti kuandika walikuwa wanakosea.
Mm. Yeah. Mm. Mm. Mm.
Walikuwa wanakosea kuandika, kwa hiyo walikuwa wanaandika vile.
Ah, yani
Sasa ikawa ilivyoenda nikaona sasa kuwarudisha tena watu nyuma hivi inakuwa process ndefu sana. Kwa hiyo basi hivi wanavyoandika
ni wewe ni ukaamua basi fresh, endeleeni.
basi iwe hivyo, lakini maana ilitokea kwenye funguo ya damu.
Okay.
Yeah.
E bana, tuko na BLADKEY, ngoma ambayo umetoka kuisikiliza Vinapanda Bei ndio ngoma yake, ngoma ambayo imekuwa kwa muda mrefu takriban kama miaka 11 hivi tuko tunapiga story hapa.
Yeah.
Lakini ukisikiliza content ya mule ndani ni content ambayo mpaka sasa hivi inaishi.
Inaishi.
Kutoka nje hapo kukutana na mtu bana, wa vipi hali yako? Utasikia wapi Vinapanda Bei bwana. Ni noma sana na kuna vitu vingi sana tunataka tufahamu kutoka kwa BLADKEY kuanzia alipoanza mziki mpaka time ambayo katikati mambo yamechanganya na time hii hapa.
Naam. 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 Yeah, okay.
BLADKEY tunavyozungumza right now, kwa mtu ambaye hamfahamu kabisa, hebu tuambie ilikuwaje?
BLADKEY ni kabla ya kuwa BLADKEY mimi naitwa Juma Awadh.
Mm.
Ya, na ni mzaliwa wa Lindi pale Lindi mjini, lakini makuzi yangu ilikuwa ni Mtwara Tandahimba, kule ndo kwa baba yangu.
Mm. Kwa kina Harmonize yule.
Kwa hiyo nimesoma kule mpaka nilipomaliza standard 7 ni faulu, nikaja nikasoma Lindi ambako ndo upande wa mama yangu.
Mm. Mm.
Kwa hiyo baada ya kumaliza sekondari sikuwa na target ya kufanya muziki. Mimi nilikuwa nacheza mpira, nilikuwa ni goalkeeper mzuri tu na upande za Tandahimba unaelewa.
Mm. Eh.
Lakini sasa kipindi kile sasa ndo na ilikuwa ni na, kama sikosei ilikuwa ni 2000 na ngapi, ilikuwa na 6 na 7 hivi.
Mm.
Kipindi kwa Bongo Flava ndo inaanza kupamba moto.
Ya moto, ya moto.
Ushaona? Yani ya moto sana.
Eh.
Nikaona mbali na mpira, lakini mbona kama mimi na kipaji cha kuimba, kwa sababu shuleni nilikuwa napenda sana kuimba, hata katika zile sherehe sherehe za shuleni nilikuwa ni mtu ambaye ninaimba.
Zile talent show zile.
Yeah.
Mm.
Yeah. Kwa hiyo nikaona naweza nikafanya kitu. Kwa hiyo hiyo ilikuwa ni kama sikosei ilikuwa ni 2007 kama sikosei 6 7 hivi kwenda.
Mm.
Kwa hiyo pale Bongo Flava ndo nafanya vizuri, kuna wasanii ambao nilikuwa nawasikiliza wanafanya vizuri na wapenda, na mimi nikaanza kwanza kuandika nyimbo zangu.
Mm.
Nakumbuka kwanza kuandika nyimbo zangu kipindi kwa tuna instrumental.
Mm.
Tunachukua kuna tape zile correction zile zinakujaga CD kabisa zina instrumental.
Mm. Mm. Zina beat ndani.
Zina beat ndani.
Eh.
Chukua zile mzee. Ukiona hii inakufaa unajaribu kuweka rhymes zako zikikaa basi ndo hivyo.
Mm.
Kwa hiyo kwenye matamasha yale yalikuwa yakitokea, tunaenda tunaomba bwana na sisi tuna ngoma zetu tunaomba tuimbe.
Mnaua.
Kwa hiyo tukienda pale nilikuwa na washikaji zangu Naenda pale tuna testi. Tunaona, mbona watu wanakubali? Kwa hiyo hii ni kitu inaweza nikafanya. Hapo bado sijalipata jina la BLADKEY.
BLADKEY, yeah.
Ya, kwa hiyo vile kuimba imba sasa hata huyo brother yangu ambaye alinipa switch ya kuipata hiyo jina, alikuwa bado hajanisikia. Alikuwa bado hajanisikia, alikuwa bado hajaniona nikifanya hicho kitu. Kwa hiyo kuna tamasha moja ilikuwa ni Miss Lindi ile, nakumbuka. Yeah.
Ilikuwa mwaka gani?
Hiyo ilikuwa ni elfu mbili na
Unaweza kukuta Miss Lindi mwenyewe anakusikiliza.
Ilikuwa ni 2007 ile mwishoni mwishoni hivi. Yeah, kama sikosei.
Okay.
Yeah. Basi nikaenda kuomba, bwana utaweza, unajua hapa unakuja watu wengi, usijue Nikamwambia, bwana mimi nitaweza, mimi nitaweza.
Watu wazito hapa babu.
Basi nikapewa nafasi siku hiyo, nikaambiwa niwahi mapema, nikawahi. Fika pale mzee, kapewa nafasi ya utangulizi. Bwana niliua watu ndo wakanipenda sana na nilitunzwa. Nakumbuka kipindi kile mkuu wa mkoa alikuwa anaitwa Mama Fatuma nani hivi. Alikuja alinitunza. Tunza 10,000 pale. Nikasema kumbe hichi kitu nachokifanya
Teni fulani hivi ilikuwa na ila blue blue, blue.
Yeah, kipindi kile ilikuwa ni blue.
Blue, blue.
Basi bwana wakabidi nilivyofanya vizuri, watu wengi wakawa sasa wameniona, walionipa moyo. Kuna watu wengine wakaniambia una kipaji, komalia huko. Umeona bwana. Kweli sasa brother yangu ndo akapewa hiyo taarifa kwamba bwana, mdogo wako mbona alikamua sana kwenye Miss Lindi kule.
Yeah.
Walivyonifuata bwana niimbie, kumwimbia ndo likatokea jina la
BLADKEY.
Yeah. Kwa hiyo hapo ndo tukawa tunapiga piga hizo hivyo hivyo, baadaye sasa ndo tunatafuta sasa namna ya kuja Dar es Salaam kuja kurekodi kwa sababu
Maana kinachotokea hapa ni kwamba okay, umeshatusua Lindi. Watu washakufahamu. Tunatokaje sasa kwenda kwenye jiji la lawama?
Yeah.
Kwa sababu huko ndo kwenye michongo.
Huko ndo kwenye michongo.
Safari hapo ilikuwaje?
Sasa hapo bwana ilikuwa bado, yani nimekuja muda ambao haukuwa muda ambao ulikuwa kwenye target zangu. Kipindi sasa pale si ndo nilikuwa maarufu. Yani ule mji ulikuwa yani wangu.
Ni star.
Tayari nishaukamata. Kwa hiyo bebe bebe nyingi ndo mafanikio ya kwanza tunazipata. Kwa hiyo sasa katika
Marupurupu, yanaitwa marupurupu.
Sasa katika kwenda kwenda bwana, ikabidi nikampatia ujauzito mwanafunzi ambaye alikuwa ni form 2 ile, ndo ameshafanya mtihani wa kwenda form 3 sasa.
Wewe ukiwa form ngapi?
Hapo mimi nishamaliza.
Nishamaliza form 4.
Nishamaliza mzee. Basi bwana. Ile vile sasa yule binti mzazi wake alikuwa yuko serikalini, alikuwa na uwezo, afu na alishajitolea kumsomesha mwanawe. Ya, kwa hiyo ilipotokea ile bwana ilikuwa noma.
Alafu wewe ukaingilia kati.
Kwa hiyo sasa ule mcheka mcheka wake mamangu mkubwa ndo nilikuwa naishi naye pale. Akaniambia huu msala huu.
Chimba.
Yaani huu hautaki kukaa. Chimba. Umeona bwana huku na huku. Mimi ndo kuondoka kuja Dar es Salaam. Sasa nilipofika huku, kwa sababu huku kulikuwa kuna familia yangu pia.
Okay.
Na ipo bado familia yangu. Kwa hiyo nilipofika huku nikapewa direction, nikafika kwenye familia yangu, anza kujitafuta, nikasema hapa cha kwanza itabidi kwanza nianze kutafuta kwanza sehemu ya kupata riziki, ya kupata senti ili niweze hata kufanya hizo mishe zangu za sanaa.
Yeah.
Ya, kwa hiyo nikatafuta kazi sehemu, nakumbuka ilikuwa Temeke kule, sehemu fulani hivi ni hoteli. Fanya kazi.
Watoto wa Lindi wote wakitokaga kule wanafikiaga Temeke. Sijui kwa nini Temeke.
Kule nadhani ni karibu kutokea kule na ndo lango, nani ndo geti ambalo linakupokea. Yeah, kwa hiyo nadhani hiyo ndo sababu.
I see. Mimi nafikiri watu wote wamepitia pale. Wote.
Umeona bwana?
Yeah.
Basi kwa hiyo kaanza kupiga mitikasi, napata senti bwana. Sasa nikasema hapa kwa sababu lengo langu mimi ni nifanye sanaa.
Yeah.
Basi inabidi niwe naanza kuingia studio. Kaa naingia studio, natafuta jamani studio wapi? Unajua kipindi kwa wasanii wengi sana. Yeah, wengi. Kila nyumba mbili, tatu utasikia bana kuna Kuna pale kuna msanii mwenzio pale, unajua.
msanii.
Alafu wasanii huwa hatujifichi. Kwa hiyo nikawa nimejiweka wazi kwamba mimi ni msanii. Yeah, ili niweze kupata msaada wa kuonyeshwa studio na misaada mingine ambayo inatakiwa katika Katika sanaa yangu naifanya.
Hicho kipindi hakuwahi kutokea msanii mwingine yote kutokea maybe Lindi, Mtwara?
Kipindi kile nadhani kipindi kile no walikuwepo, lakini sasa walikuwa bado wapo walikuwepo, lakini ilikuwa bado hawajaenda viral sana, ila walikuwepo.
Yaani kama ulikuwa mwenyewe? Achana na wale mastaa wale underground. Okay.
Yeah, wapo kuna wasanii walikuwa wanajiita Majini Mobu, walifanikiwa huku kurekodi, fika kule wanatutambia sana.
Wanatamba.
Umeona bwana, kulikuwa kuna Machinga Family, wao walikuwa wanatokea Mtwara kule. Yeah, kwa hiyo ndio hivyo. Kwa hiyo nilipopata senti, kuna mshikaji wangu mmoja Mtwara Baya, huyo sasa, huyo ndo alikuwa na yeye ni msanii mjanja mjanja, yani studio kibao anazijua.
Okay.
Akaniambia mimi nakupeleka studio, yani hapo tafuta kiasi fulani kwa hiyo mimi kana napambana nikipata, umeona yeye ananipeleka. Kwa hiyo nikakutana na studio moja hivi kwa inaitwa Magic Star kwa producer Ada X, na ndo huyo nilivyokutana na huyo ndo nilimng'ang'ania. Yani sikuamini kama kuna sehemu zingine naweza nikaweza kwenda na nikafanikiwa malengo yangu, lakini nilivyokutana na huyo Ada X ndo nikamng'ang'ania huyo, tukarekodi track ya kwanza.
Yeah.
Nakumbuka ilikuwa nilimshirikishaga Nay wa Mitego, ilikuwa inaitwa African Girl.
Yeah.
Na nakumbuka kumbukumbu zangu zinaniambia kwamba Nay wa Mitego kwa mara ya kwanza anakaa mbele ya kamera kushuti video ilikuwa katika wimbo wangu huo African Girl. Na alikuja location ana t-shirt hiyo moja, umeona bwana.
Moja.
Alafu sasa alikuwa anapiga chuma, yani yule chuma kaanza kupiga kitambo. Kwa hiyo kaja na t-shirt hiyo moja, kasha shoot ya kwanza ambayo kabadilishe, ana nguo ya kubadilisha.
Kwa hiyo ikabidi avue shati.
Tunafanyaje? Tukatoa ile kama bwana, sikiliza wewe bwana, wewe vua shati, ukipata shoti zako mbili tumekuwa.
Kumbe idea ilianzia hapo.
Ndio ilianzia hapo. Sasa alivyofanya vile akaona kuja kucheki mzee, oya kitu kimetoka mwanangu.
Kitu chenyewe.
Kumbe akaanza sasa hapo kila akifanya video au akifanya show yani lazima avue shati.
Anavua.
Yeah.
Noma sana. Okay, Nay, okay, hapo Nay umekutana naye mkafanya kazi.
Yeah.
Wakati huo sasa Nay nafikiri kwa muda huo alikuwa kidogo ana kitu yani
Alikuwa na kitu kwa sababu nadhani alikuwa ana wimbo mmoja ambao ndio ulikuwa unafanya vizuri, ulikuwa unaitwa Kama Utanipenda, kama sikosei, kama utanipenda we dada, sijui kama utaweza we sister, mambo yanavyokwenda baby, sijui kama utaweza.
Yeah.
Hiyo kitambo sana hiyo mzee.
Mna ushikaji na Nay?
Mshikaji wangu sana.
Kweli. Sababu lazima kama mwanao lazima unakuwa unajua kabisa hizi harakati zake zilizopitia.
Sana sana.
Anyway, baada ya hapo ikawaje kukutana na washikaji ilikuwa rahisi tena kwa sababu ulishakutana na Nay na ukafanya kazi?
Yeah. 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 Yeah, tukafanya.
Au ikatokea tena ugumu kwa sababu tena bwana, huyu jamaa anatokea wapi nani?
Ugumu ulikuwepo kwa sababu unajua kila niseme sijui nini, yani kila business inahitaji capital.
Yeah.
Ya, kwa hiyo ugumu ulikuwa kwenye capital kwa sababu nilikuwa ndo hivyo na napambana nikipata hicho kisenti yani ndo niende nikarekodi. Sasa nikaa napambania sana nipate lebo kwa sababu kipindi hicho ilikuwa lebo ndo mpango mzima yani.
Yeah.
Ya. Kwa hiyo sasa baada ya kurekodi ile kazi na Nay wa Mitego, yule jamaa akatokea kama akawa ana nafsi mbili hivi, kama ananihitaji niwe chini yake, afu kama vile anaona hebu ngoja kwanza nimsikilize kwanza tena kwa mara nyingine atakujaje, unaona. Basi kaenda, kuna siku pia kaniita akaniambia njoo, kaenda bwana, kuna midundo hapa miwili, hebu jaribu kufanya kitu kwenye mmoja wapo hapo afu tuone. Kweli nikaja nikarekodi, kuna ngoma moja ilikuwa inaitwa Nimechoka hiyo. Ya, hiyo Nimechoka nadhani ilienda kidogo zaidi ya ile ambayo nilifanya na Nay wa Mitego. Ilipata airtime kidogo kulingana na maazi, kwa sababu nakumbuka kipindi kile Cinderella Alikiba ilitoka sijui mwaka gani.
Alikiba.
Sasa ndo ni mwaka huu, yani baada ya kutoa yeye hiyo na mimi ndo nikaja nikatoa hiyo.
Okay.
Ile mzee autotune unachomwa hivi mpaka unasikia mzee kama inapiga vigelegele.
Ila zamani walikuwa wanafanya makusudi.
Sio poa.
Ilikuwa noma sana. Okay.
Unaona sasa nilivyofanya hiyo Nimechoka, yule jamaa ndo akanitrust, akanambia sasa sikiliza ndugu wangu, inabidi tupambane mimi na wewe tufanye kitu, wewe utakuwa chini yangu huko unakokaa, kwa sababu nilimuelekeza mazingira yangu jinsi yalivyo. Akaniambia huko unakokaa ama njoo hapa ukae na mimi, tutakuwa tuna yani shughuli zetu tunazifanya hapa, yani tu focus sasa katika music.
Hapa. Yeah.
Nikamwambia da brother, nashukuru kwa hilo.
Kwa hiyo akaniambia hata kule nilikokuwa nafanya kazi, ananiambia kule acha, kulingana na hiyo kazi niliyokuwa naifanya na mazingira sasa ya kupambania ustaa ilikuwa haviwezi kumechi.
Yeah. Ilikuwa kazi gani?
Ilikuwa nafanya kazi hotelini.
Hotelini.
Yeah.
Sasa ndio kuna kustaa kwa sababu nachokumbuka ni kwamba Benson yule, Benson wa Uzimi yule alikuwa mhudumu wa baa.
Lakini kwenye lakini afadhali bro, afadhali kwa mimi bro nilikuwa nafua.
Afadhali ya Benson. Ah, okay. Katika harakati.
Sasa ile katika zile harakati zile kufua kule kwa ilikuwa haiwezi.
Yeah. Hiyo kweli ilikuwa ibidi mwanangu, ibidi wewe shift njoo tufanye vitu vingine vya msingi.
Yeah, kwa sababu ujue kuchoma mishikaki, ujue hiyo mchongo mkubwa sana tena hiyo ili unatoboa.
Yeah, unafanya hivi unashika nini ile ya kupeleka vinywaji no?
Umeona bwana?
Yeah.
Kwa hiyo kweli bwana mimi nikahamishia pale kambi, tukaanza harakati. Akaniambia bwana itabidi turekodi. Target ya kwanza alisema turekodi ngoma kama 5 hivi. Kisha timia 5 alafu tutaangalia ngoma gani kali tuipeleke. Kwa hiyo katika kurekodi nikapata ngoma moja ilikuwa inaitwa Hello.
Okay. Hello.
Ilikuwa inaitwa Hello. Kwa wasanii wa Bongo, msanii wa kwanza kuimba Hello ni mimi nilikuwa.
Achana na ile baby hello, mwenye sura nzuri girl.
Oh, hapana. Yani mimi nilikuwa wa kwanza. Kwangu ulikuwa unasema hello, unapokuwa mbali unanitesa, hello, wajua jinsi gani ninavyokupenda, hello. Yeah, ilikuwa inaenda hivyo.
Ilikuwa noma sana.
Yeah, kwa hiyo sasa hata Nay mwenyewe aliimba ile hello yake kwa kupitia idea yangu mimi.
Kabla hata ya Adele hiyo.
Akaniambia bwana mimi nataka na mimi niimbe idea ya hello lakini kivyangu. Nikamwambia fresh
Oh, nyinyi mlikuwa washikaji sana.
sana, kwa sababu alikuwa anafanya mazoezi nyuma ya nyumba ambayo nilikuwa naishi mimi pale Manzese.
Kwa nini ilikuwa imeshindikana kwa wewe kuwa maybe chini ya Nay au kufanya kazi zaidi na Nay wa Mtego? Kwa sababu Nay sasa hivi ni kama ana record label yake.
Na
Yeah. Though sio kama, lakini ile Free Nation ile.
kwa sababu kwa kipindi hiko tulikuwa tunajitafuta hatua kidogo, lakini wote mimi naweza nikachukulia kwamba tulikuwa tunajitafuta. Kwa hiyo tayari mimi nikawa nimeshapata jamaa ambao ndo hao Magic Star, tulikuwa tunafanya nao kazi.
Okay.
Baadaye sasa kabisa ndo tukafanikiwa kurekodi wimbo wa Vinapanda Bei.
Okay.
Yeah.
Ukiwa chini ya producer yule yule mwanao ambaye okay.
Yeah, we Ada X. Yeah. Yani tangu nimeanza kuanza kurekodi, naingia studio na navaa na rekodi, nimeanza kurekodi kwa huyo Ada X.
Ada. Na ndio huyo ukamng'ang'ania.
Mpaka nimepenya naye kwenye hiyo Vinapanda Bei. Baada sasa kutoka hiyo Vinapanda Bei huku mbele sasa ndo nikawa
Okay. Maisha ndio kabidi yajichanganye na vitu vingine.
sasa inabidi tena tujichanganye.
Aya. Mimi najua kuna vitu vingi vilitokea hapo katikati.
Ya vingi sana.
Kuna time kuna msanii aliibuka anaitwa Rich Mavoko.
Naam.
Alikuwa anafanya vizuri sana. Mimi nakumbuka wakati niko secondary shule, yani ni kama ngoma zile zilikuwa inabidi mtaani ziwe kama ndio wimbo wa taifa, yani unajua.
Naam.
Akasainiwa WCB, record label kubwa sana Tanzania.
Naam. Naam.
Watu wali expect vitu vingi sana vikubwa.
Naam.
Boom, nikaja kuona BLADKEY yuko chini ya uongozi mmoja na Rich Mavoko
Yeah.
baada ya kutoka Wasafi.
Naam.
Hebu niambie ilikuwaje kwaje hiyo ikatokea wewe na Rich Mavoko tena kuja kuwa kwenye management moja? Na ni management gani?
Yeah, management hiyo ni ilikuwa inaitwa PMM, Pilipili Music Mania, ambayo ilikuwa ya Muhindi. Ya, na mimi nilikuwa wa kwanza pale kwa sababu kipindi anaanzisha hiyo record label, nadhani meneja ambaye alitagetiwa kuwa meneja wa wasanii pale alikuwa ananifahamu mimi na alikuwa anaelewa kipaji changu. Kwa hiyo alinitarget mimi wa kwanza kama bwana, kuna dogo mmoja anafanya vizuri sana lakini naona yule amekosa support ya usimamizi, yule akipata timu anaweza akafanya kitu kikubwa.
Usimamizi.
Yani aliamini kwenye kipaji changu. Kwa hiyo akanipigia simu. Na alivyonipigia simu nilikuwa niko Mwanza kwenye pilika pilika zangu hizo za show. Kwa hiyo alivyonipigia simu nikamwambia basi sawa, lakini niko Mwanza. Akaniambia jitahidi, nakupa siku 2, ya tatu wewe umefika.
Hiyo muhindi sasa bana fanya ufike siku mbili.
Nikamwambia afike mapema ya. Kwa hiyo kweli nikamaliza mtikasi yangu nikawahi fika. Nilivyosikilizwa Nilivyopewa mpango nikawa nimeuelewa. Lakini alihitaji tuwe wasanii wanne yule Muhindi. Yeah. Kwa hiyo kuna vijana wengine na wenyewe ambao walikuwa bado hawajasikika lakini wakali. Yeah, wakachukuliwa tukawa tuko wanne pale.
Au unawakumbuka?
Na wakumbuka kuna mmoja anaitwa Finally, kuna mwingine anaitwa Raji, kuna mwingine anaitwa jina lake alikuwa anaitwa Faisal Salim. Alishirikigi kwenye BSS kipindi fulani, kama manga manga fulani yule Pemba yule ya.
BSS. Faisal namkumbuka, namkumbuka. Namkumbuka hiyo. Mpemba yule.
Kwa hiyo alivyokuwa pale kwenye hiyo PMM alienda kwa jina la Monyati. Akajiita Monyati.
Noma sana.
Ya, kwa hiyo tukawa vile. Sasa harakati kabla hazijaanza kwenda kusonga mbele, tukapewa taarifa kwamba bwana kuna msanii mwingine anatakiwa kuongezeka. Tukajaribu kuuliza nani, tukaambiwa Rich Mavoko. Nikasema okay, Rich Mavoko msanii mkali, afu pia hata mimi katika harakati zangu ni mtu ambaye ni mshikaji wangu. Ya, ni mshikaji wangu. Kwa nikaona fresh, nguvu itakuwa kubwa. Ya, ndo tukawa wote katika hiyo record label.
Okay.
Na
Sitaki kujua kilitokea nini, lakini ninachofahamu ni kwamba kulitokea shida. Ni kwamba wewe haukuwa tena kwenye ile record label, lakini pia same kwa Rich Mavoko. Mlitofautiana tu kwamba time ya kuondoka wewe ndio ulianza kuondoka, alifuata ulimwacha Rich, si ndio?
Hapana,
Na
tulitoka wote kwa pamoja.
kwa pamoja.
Yani wasanii wote ambao tulikuwa watano tulitoka wote kwa pamoja.
Shida ilikuwa nini?
Yani sio changamoto kubwa sana tuseme, yani imekaaje, lakini ni changamoto ya kimaslahi kwa mmiliki wa hiyo lebo. Labda maybe aliona kwamba haimlipi, kwa hiyo akaamua kumove on na maisha mengine na kuachana na record label.
Mlikuwa na mikataba?
Yeah, tulikuwa na mikataba.
Kwa hiyo ndo alivunja.
Yani naweza nikasema
Unajua Konde Gang kule jamaa alisema kwamba bana sikiliza. Mimi navunja bwana. Mimi sikutaki bwana.
ile naweza nikasema labda
Na unajua management ikivunja sasa inabidi wewe kidogo wakulipe.
ile naweza nikasema ni makubaliano ya pande zote mbili.
Mlikubaliana.
Hicho kipengele sikipo cha makubaliano ya pande zote mbili.
Kwa bana oya tunavunja. Fresh.
Makubaliano ya pande zote mbili, tukakubaliana, tukavunja kikao. Ya, kwa hiyo kila mtu kawa anaendelea na shughuli zake.
Kuna time moja hivi ni kama kuna nilisikia kipindi mko kwenye management kuna ngoma sijui ilitakiwa mfanye wewe na Rich Mavoko.
Yeah. Naam.
Alafu nikaja nikasikia tena ile ngoma wewe ndio ulikuwa mwenye nayo. Uzuri kwamba mwenyewe upo leo utatunyoshea maelezo, lakini ngoma ilikuwa ya kwako, alitakiwa ashirikishwe Rich Mavoko mkiwa bado kwenye management hiyo.
Yeah.
Then ngoma baadaye ikaja ikatoka ikiwa ni ya Mavoko kama Mavoko, wewe ukiwa haupo. Hebu tunyoshee.
Yeah, ilikuwa hivi. Ilikuwa ni siku ya birthday yangu. Rich Mavoko ni mshikaji wangu ujue. Yaani mshikaji wangu sana, sio kidogo, yani ni mwanangu.
Yeah, najua ni wana.
Kwa hiyo siku ya birthday yangu akanipa zawadi ya wimbo. Huo wimbo ndo ambao unaitwa Ndo Maana.
Ndio maana.
Akanitumia wimbo akaniambia tunaita naga pacha pacha. Ngoma hiyo hapo. Mimi ndo zawadi yangu ya birthday yako. Nimeangalia zawadi ya kukupa nikaona hii ndo zawadi kubwa ya kukupa. Wimbo huu hapo. Verse ya kwanza itabidi uimbe wewe. Hiyo verse ambayo yani alishauandika tayari akatia demo akanitumia. Akaniambia hiyo verse ya kwanza natakiwa uimbe wewe kwa sababu wewe ndo mwenye wimbo, unatakiwa ufungue hapo. Chorus ya kwanza utaimba wewe, alafu and then na mimi nitatia verse ya pili na chorus ya mwisho utaimba, lakini wimbo ni wa kwako, zawadi yako na yani nakutunuku, nakupa wimbo na collab.
Hiyo WhatsApp hiyo au kwenye email?
WhatsApp. Basi kanitumia wimbo, nikamwambia da, asante pacha. Nikausikiliza kweli wimbo mkali. Lakini katika process za kwenda kurekodi, ina maana mimi si ndo mwenye wimbo, natakiwa mimi sasa ndo Nisimamie zile mitikasi ya.
Yaani wewe ndio uwe front.
Na pale katika management yetu kulikuwa kuna studio. Lakini kama unaenda kurekodi nje inatakiwa ujisimamie. Au kama itatoa management basi baadaye kitarudi kile kilichotoka. Ya, kwa hiyo nikasema si kazi yangu na kuna collab hapa. Haina shida. Kaenda kurekodi kwa Abidadi. Kwa hiyo zile naweza nikasema zile gharama zote za kurekodi ule wimbo zilikuwa za kwangu. Nikaulipia wimbo, tukarekodi, ukafanywa mixing, ukaisha. Tulishatengeneza kila kitu, yani mpaka nguo tulishona kwa ajili ya kwenda kushuti video. Lakini kukaingiliana na tour ya Rich Mavoko. Sasa kama tukiwa tuko kwenye management moja, na mimi katika hiyo safari lazima niwepo. Ikabidi tuweke pembeni kwanza harakati za kuushuti ule wimbo na kuufanyia promotion. Twende kwanza kwenye tour. Tukachukue maokoto alafu tukirudi tukachukue maokoto alafu tukirudi tunarudi na nguvu sasa kuja kufanya promotion pamoja na management.
Muhimu, muhimu, muhimu.
Kwa hiyo sasa tendo la kwenda kule ndo shida ilianzia.
Kwenye tour.
Kwenye tour kuna vitu vikawa vimeenda tofauti kabisa na mipango jinsi ilivyokuwa imepangwa. Kwa hiyo utofauti ule tulivyorudi tu tour ikawa
Ni tour ambayo maokoto ya kutokea
yani kuna vitu yani havikwenda sawa. Maokoto yalitokea lakini kuna vitu havikwenda sawa kitaalamu, management na ile tour jinsi ilivyokuwa imeandaliwa.
na management. Ni tour ilikuwa inaenda wapi na wapi?
Yaani tour ilikuwa ina Shinyanga kwanza, Mwanza mjini, ilikuwa tupige na Tarime pamoja na Katoro, lakini tulipiga Shinyanga na Mwanza mjini, afu kwa sehemu nyingine hatukuendelea tena.
Okay.
Yeah. Kwa hiyo sasa tulivyorudi hapo ikawa ile sintofahamu katika ile management. Mwisho wa siku ndo management ikafa, lakini sasa bado kazi ile niliyofanya na Rich Mavoko ni ya kwangu. Inabidi niipambanie sasa mwenyewe. Sasa kipindi sasa ndo najipanga sasa kuipambania mwenyewe, ndo nasikia mwamba kaibutua chupa na hewani, alafu bila taarifa yoyote.
Du.
Ya, pigia simu kawa shiki mwanzoni, baadaye nikaongea na meneja anaitwa Paka, nikaongea naye akaniambia, mimi nikajua mmeongea, lakini aliniambia kwamba atakucheki. Nikasema basi fresh, haina shida. Basi ndio ikawa imeisha hivyo.
Hapo verse zako zile zikatolewa, no verse tena hapo.
Yeah. Aye, akatoa verse kwa sababu mwanzoni alishaimba, kwa hiyo ilikuwa ni kazi rahisi sana.
Akatia ya kwake.
Yani ni kufuta tu zile za kwangu kuzirudishia zile za kwake, chuma imeyeye.
Hapo bila kujua kwamba wewe una malengo gani na ile ngoma, akuona hata haso na nini na nini. Ila mlikuwa fresh.
Yeah, nani? Tulikuwa fresh na bado tuko fresh.
Na mpaka sasa hivi mko fresh.
Yeah, bado tuko fresh. Yeah.
Mara mwisho kuwasiliana naye ilikuwa lini?
Mara ya mwisho ni kama miezi miwili iliyopita hivi.
Kwa mchongo gani? Kwa sababu sisi Mavoko hatumuoni, unajua, yani sasa hivi kama amemute, yani ni kama vile jamaa ameamua kujiweka ditch kidogo.
Ni mtu ambaye mimi tunashirikiana kwenye harakati zetu, kwa sababu kuna muda naweza nikataka natamani kufanya muziki wa aina fulani, nikafanya kidogo, nikamwambia wewe pacha fanya kihivi, na nishauri, anambia bwana hivyo fresh ya hivyo hivi, yani hivyo yani. Kwa hiyo ni mtu ambaye hatuwezi kukunjiana.
Kwenye kuwa kwenye ile management, unafikiri kwamba mlifanya mistake kubwa, mlifail kuwa kwenye ile management ya wale Wahindi?
Siwezi kusema kwamba tulifeli. Unajua unaweza ukawa na mipango mikubwa, lakini usipopata watu sahihi kulingana na mipango yako ikaharibu foundation yote ambayo umeitengeneza. Kwa hiyo mi nadhani kwenye ile teamwork kuna watu hawakuwa sahihi.
Kwenye management nzima hii.
Kwenye ile management yote ile kuna baadhi ya watu walikuwa wako sahihi, afu kuna baadhi ya watu wengine hawakuwa sahihi. Yeah. Yeah.
Bana, uzuri ni kwamba BLADKEY yuko hapa, mzee wa Vinapanda Bei. Kuna mtu kupitia YouTube anasema hivi, huyu anaitwa Saidi Akiada. Anasema hivi, Daboy, mambo vipi hapo mjengoni?
Muulize kwenye mziki ana mafanikio gani? Huyo anaitwa, by the way, anaitwa Kevin kutoka Tomondo, Zanzibar. Unamjibu?
Tunaweza tukamjibu.
Mwambie bwana mafanikio tuliokuwa nayo. Tumetoka mbali ujue.
Mafanikio ya kwanza kupata familia.
Marupurupu yameleta watoto.
Yameleta watoto. Yameleta watoto na kingine ni naweza kusema urahisi wa maisha kidogo yamelainika kidogo.
Yeah.
Ya, unajua unapokuwa fame unapata trust sehemu nyingi.
Yeah.
Ya, yani tendo tu la kuwa fame ina maana kuaminika ni swala rahisi sana.
Ni rahisi, simple.
Yeah.
Ukiwa na mchongo wako watu wanakusaidia.
Yeah. Yeah.
Huyu tokea Kibamba Chama anasema huyu jamaa kipindi anatoka ndio enzi za kina Best Nasso, Nas Business, anaitwa Nas Business yule, City Boy, na walikuja kupotea wote, ila kuna radio moja ilikuwa inapiga sana nyimbo zao.
Yeah. Yeah.
Yanaongea tu hivyo.
Yeah.
Yupo sasa huyu hapa BLADKEY. Anasema Vinapanda Bei ni wimbo wa muda wote. Hali ikiyumba tu lazima ujikute unaimba. I think anastahili ufanyie remix iwe kubwa zaidi. Wewe kufikiria?
Yeah.
Imekuwaje?
Nimewahi kufikiria, lakini kuna watu niliwatarget kwa sababu haikupendeza remix niifanye peke yangu. Nilitamani tufanye watu kama watatu hivi. Yaani mimi na wengine wawili. Na ningepata hata mtu wa kurap pia.
Okay.
Lakini kilichokuja kutokea walinikwepa kwenye hiyo kazi kwa sababu kama vile walihofia. Watu ambao nilikuwa nimewatarget walihofia kwamba bwana da bwana sisi bwana
Ulimtarget nani? Kwenye kurap hapo Nay hakuwepo?
Nay sikumtarget katika hiyo. Ila ni moja ya watu ambao waliniomba kuifanyia remix hiyo ngoma ni Nay namba 1.
Noma sana. Nay, hivi kwa ushikaji uliokuwa nao na Nay, namna ambavyo anaimba kuhusu harakati, yaani wewe unaona tu ni BA mwanao kuimba harakati, kwa sababu kuna muda kama hivi unamuona kajichimbia sijui yuko wapi.
Unajua sanaa ina uwanja mpana sana. Na yani kama keki ya taifa ambao kila mtu atakiwa ajimegee kinachomtosha, kingine awachie watu wengine. Kwa hiyo mimi naona kwa upande wake yeye, kwa sababu amechagua hivyo, yuko sahihi kwa upande wake, kwa sababu yeye amechagua huko. Ya, kwa upande wake yuko sahihi.
Okay, huyu anasema hivi, Daboy kwenye Tobo la Mjini, naomba nitoe neno kidogo. Vijana wengi sasa hivi wanauharibu sana mziki wetu, cause ukimsikia jamaa anaitwa Niva Bless ameimba kama Kayumba, so bunifu unahitajika, wajifunze melody mpya ili waweze kuleta kitu kipya, sio kucopy voice. Anasema angalia mziki wa Kongo, Fally, Koffi, Fele, wengine wote wakubwa, lakini hakuna msanii wa Kongo anayekopi melody zao, so wajipange. Huyu anaitwa MC Minyodo Kibo Komore. Haina noma. Huyu anasema Daboy, mambo vipi? Poa hapo mjengoni, nawaza tu iko fresh, jamaa anaweza sana. Sema ngoma inapatikana vipi? Vinapanda bei au?
Kama Vinapanda Bei, ngoma zangu zote ziko YouTube. Na kwenye digital platform zote ngoma zangu zipo.
Iko YouTube. Zinapatikana pale.
Ya, zinapatikana.
Hebu mwelezee Rich Mavoko na muziki wa sasa hivi ulivyo, na jamaa namna ambavyo unamwangalia Pacha ambao umetoka kuwasiliana naye miezi miwili iliyopita. Ni kitu gani tunamkosea?
Anko wangu mimi nadhani ametimia, yani yule ametimia. Ametimia kwenye kila idara. Ana uwezo wa kuimba, ana uwezo wa kuandika, ana uwezo wa kubuni, yani mbunifu, yani ametimia kwenye mziki. Lakini naweza nikasema kitu kimoja tu ambacho labda anko wangu au pacha wangu Richard kinakuwa kama kinamfanya anakaa nyuma. Yani ni mtu ambaye ana misimamo yake. Yani sio mtu wa kutaka, sijui nisemeje, ili asifikirie vibaya. Unajua unaweza ukawa una nia kukizungumza kitu kizuri, lakini jinsi mtu anavyopokea akapokea vibaya ikawa shida. Lakini lengo langu ni kwamba sio mtu wa kutaka kumsikiliza mtu anamwambia kitu gani, iwe kizuri au iwe kibaya.
Yaani sio mpokeaji wa ushauri.
Unajua? Yani sio mpokeaji.
Kama ni bwana ambiliki fulani.
Yani ni hicho, yani mi naita sisemi ya mbiliki, yani mi naita misimamo.
Mr. Never Told.
Mi naita misimamo, yani ana misimamo mikali sana. Sasa kuna wakati mwingine misimamo inakuwa inaponza. Yeah.
Yani kama nikiambiwa kwamba ni mshauri kitu gani afanye, apunguze kidogo, alegeze kidogo kamba ya misimamo. Kwa sababu ni mtu mmoja ambaye ili aendane na spidi, kwa sababu yani na uhakika mziki wote ambao utaletwa duniani hapa, Richard ana uwezo wa kuufanya.
Ili aendane na spidi ya kina Chino Wanaman. Okay.
Yeah.
Sasa hivi kuna kitu gani ambacho kinakusurprise sana kwenye mziki wa Bongo Flava?
Kitu ambacho ni mziki ambao tunaufanya sasa hivi.
Mziki una shida?
Yani mziki hauna shida, ila yani kufanana
Wasanii.
Yani kufanana, yani akiimba huyu kama kaimba huyu, afu sasa hivi watu yani wanaangalia tu nani kaenda mjini, huyu fulani ndo kaenda mjini, sasa mimi nataka niwe kopi yake. Hilo shida, kitu ambacho kipindi cha nyuma unaweza ukasikiliza wasanii hata 10 au 15 au hata 20, lakini kila mtu ana kitu chake tena tofauti.
Yeah. Mchukua Nature, Sogi, Jibu, nani nani.
Mchukue nani, yani mchukue nani, kila mtu ana kitu chake tofauti. Sio, unanielewa? Kwa hiyo sasa hivi, zamani ulikuwa ukifanya kama mtu fulani, yani hauendi kwa sababu huyo fulani huyo, yani hauendi.
Watu wanapiga pini.
Watu wanapiga pini. Lakini surprise ya sasa hivi kwangu mimi, yani kwamba mtu anaweza akaimba yani kama Diamond. Ushaona? Yani analazimisha kuwa kopi yake. Na anaondoka hiyo mzee. Kwa hicho ndo kitu ambacho nakaa.
Unasema da.
Nasema kweli dunia inaenda kasi.
Naomba sana. Huyu anaitwa Dutiro anasema nipo hapa live kabisa, namkubali sana BLADKEY. Ngoma yake ilitoka muda muafaka. Anasema vitu vilipanda bei, alafu maisha yalikuwa magumu kinyama, ila nini tumemisi ngoma mpya. Bado watu wanataka ngoma mpya bwana, ndugu yangu.
Asante sana.
Tunafanya kwa sababu ngoma ya mwisho tulitoa Kipepeo, by the way, ni kama miezi 7 imepita.
Zipo. Yeah. Ishafika 7.
Hii miezi 7 sasa hivi tuna gap mwanangu.
Bwana.
Hii bado miezi 3 tunazungumzia mwaka.
Bwana. Kweli. Bwana kweli aisee.
Tunafanyaje?
Bwana samanini sana. Mimi nikajua ni ndo miezi mitatu sijui. Bwana.
Miezi 7, 7.
Mchaka mchaka ni mzito, lakini ngoma ziko nyingi sana. Yeah. Ngoma ziko nyingi. Ni swala la kusikia watu.
Okay, kuna time ulikuwa unaitwa Golden Key.
Yeah.
Ilikuwaje?
Golden Key lilikuja baada ya kufanya, kuna kazi moja ilikuwa inaitwa Trumpet. Ni kazi ambayo idea ilitokea kwamba nikasema nataka nifanye mziki ambao watu wasijue. Yani mtu akisikia asijue kama ni mimi.
Okay, unataka kuwaficha watu.
Idea ilivyoanza. Nikasema nataka nifanye mziki yani mtu akisikia asijue kama ni mimi. Wazo hilo likatimia, nikarekodi ile track ambayo inaitwa Trumpet. Baada ya kumaliza pale nikasema hii nataka niishuti kwa sababu watu waliipenda kuanzia studio, kwamba da bwana hii noma hii, unajua. Nikasema hii inabidi niishuti. Nikaishuti na jamaa mmoja anaitwa Jerry Mushao. Kanipigia chupa fresh kabisa. Sasa katika kutaka kuitoa sasa ile kazi, akaniambia mwanangu, wewe jina lako, unaona hilo jina lako labda niki, yani limekaa kama yani mwana hip hop yani. Unajua yani kama mtu ambaye anachana. Unaelewa? Alafu kumbe mtu mmoja unaimba sana. Sasa da hii mimi ningependa hiyo key hii ijue imekaa vizuri. Lakini ya Bloody, hii Bloody sio hapa.
Huyo sasa director huyo.
Kwa nini hapa usingeweka hata golden? Ushaona? Nikamwambia da mwanangu, hili jina nimetoka nalo mbali sana, alafu una historia ujue, nimeasonalo sana.
Ways kitambo.
Akaniambiaje? Oya, mimi sio director hii kazi. Mimi ninaandika Golden Key. Yaani umetaka usitaki, kama utaki tufute nikurudishie.
Project yako ujue unataka vitu vingine.
Alafu sasa isipo, yani hii naweka hii Golden Key. Isipoenda hii track na ile jina watu wasipolipenda, na kushutia video 4. Yaani wewe kazi yako wewe njoo tu na ngoma kali na kushutia, alafu tutarudisha hilo jina lako na ulitaka wewe.
Bure.
Nikamwambia yani hata ufanyeje hili jina si, yani sitoandika BLADKEY, nitaandika Golden Key. Nikasema da hii noma. Nikamwambia bwana Sawa, haina shida kama ni kwa malengo ya kujenga na sio kubomoa, twenzetu. Yeah.
Ukabless.
Tukabless mwanangu. Basi na kweli yani ile target ya kwanza kusema kwamba ngoma niimbe watu wasijue, kweli watu wakawa wajui. Sikia tu ngoma kali, kuna wengine kwamba bwana jamaa Mganda huyu bwana katoa ngoma mmoja bwana, unajua ile Mganda ni hapa nani Golden Key. Wanakuja kusanuka baadaye. Sasa naanza ngoma imetembea, naanza sasa kufanya interviews. Ndo watu kumbe ni wewe, unajua zile why Golden Key. Kwa hiyo ndo ilikuwa hivyo yani. Yeah.
Sasa hivi kwenye mziki wako unahitaji nini sana sana? Tumalize kwa sababu dakika pia zinakimbia kinoma.
Yani mimi kitu ambacho nahitaji katika mziki wangu kwa kweli ni teamwork. Yeah, teamwork tu.
Teamwork.
Yeah, teamwork. Ninapozungumzia teamwork yani ina maana ni management. Yeah, ambayo complete. Yeah. Iko tu ninachokihitaji basi. Hamna kitu kingine.
Bana, kama una lolote bana, BLADKEY huyu hapa na mimi ndo namalizana naye hapa sasa hivi. Nikicheki hapa, okay. Shout sana kwa washikaji ambao wamenicheki kupitia YouTube hapa, namuona Mansur naye pia alikuwa anaangalia. Shout to you sana. Bana BLADKEY, mimi nakupa nafasi ya kubonga na mashabiki zako.
Yeah.
Waambie chochote kile, kama kuna unawaomba msamaha wewe waombe, kwa sababu miezi 7 imepita hujaachia chuma kipya.
Yeah.
Kwa hiyo wewe bonga nao bana. Dakika kama moja hivi hapa.
Bwana, watu wangu, mashabiki wa mziki mzuri, mi kitu kikubwa bwana, kwanza ni washukuru kwa support, alafu kitu kingine pia tusameheane kwa sababu ni binadamu, tunapanga lakini kuna vitu vingine pia vinakuwa vinakaa tofauti. Kwa hiyo kitu kikubwa mimi nachoenda kuambia, yani tuongeze bidii sana katika kusapoti mziki wetu, wasanii wetu. Yani wewe ukimwona mtu yote anafanya vizuri, mpe support kwa sababu huyo mafanikio yake ndo mafanikio ya nchi yetu. Ya, kwa hiyo uzalendo uwe mwingi sana, tusapoti kazi za nyumbani, tuwasapoti wasanii wote ambao, yani wewe msapoti msanii yote ambao unahisi anafanya vizuri, anakukosha. Huo ndio ujumbe wangu. Yeah.
Bana, tulikuwa na moment poa sana mimi na BLADKEY, Blood yangu kabisa huyo hapa. Bana, mimi leo nimeplay part yangu kuhakikisha kwamba ma story ya Waze kupitia kwa BLADKEY umeyasikiliza kupitia Mjini FM 92.5, na yeyote yule ambaye yuko Zanzibar na Dar es Salaam sasa hivi anakuwa ananielewa nini ambacho nakimaanisha, lakini kwa yule ambaye yuko nje anaweza kutufuatilia ama alikuwa anatufuatilia kupitia www.mjinifm.co.tz na YouTube live pia mmetisha kinoma noma. Mimi ni Commissioner Zee fulani hivi la mishangazi mjini. Bana, mimi sina shida. BLADKEY alizungumzia kuhusiana na ngoma yake ya Hello. Nafikiri hii ndo ngoma ya Hello. Ndio yenyewe.
Yeah.
Ehe.
Yeah.
Hii ndio ngoma yake ambayo Hello Hello zilianzia hapo. Bana, uwe na siku mwema, lakini pia uwe na siku fulani vipoa kwa sababu Feed the Street pia wako hapa, watakuja hapa. Mimi naondoka. Bye bye.
Hello, najua jinsi gani navyokupenda.